Familia moja kutoka kijiji cha Furoi, wadi ya Mihuu, eneo bunge la Webuye Mashariki inatoa wito kwa wasamaria wema na viongozi kutoka eneo hilo na kaunti kwa ujumla kuingilia kati na kuwasaidia kupata shilingi milioni 3 ili mpendwa wao Henry Karani apate matibabu ya changamoto ya figo nchini India. Mwanahabari wetu Selin Ekutu ametuandalia mengi kuhusiana na taarifa hiyo.
Ugonjwa wa figo almaarufu kidney failure ni mojawapo za ugonjwa ambazo zinasababisha vifo nyingi huku nchini Kenya. Familia moja kutoka kijiji cha Furoi, wadi ya Mihuu, eneo bunge la Webuye Mashariki inatoa wito kwa wasamaria wema na viongozi katika eneo hilo na kaunti kwa ujumla kuingilia kati na kuwasaidia kupata shilingi milioni 3 ili mpendwa wao Henry Karani apate matibabu ya changamoto ya figo nchini.
Na katika maisha yetu ama hali ya kawaida tumeshtuka sana, tuko na uoga kwa ajili ya maisha yake. So tumeuza kila kitu, hatuna uwezo kwa sasa hivi, mbele na nyuma hatuna. Tunaomba yeyote ambaye anaweza kuwa na roho ya kusaidia akaweze kujitokeza.
Nyumbani kwao katika kijiji cha Furoi tunapatana na Karani akiwa amejawa na mawazo. Anasema anapitia hali ngumu kwa sasa huku maumivu yakizidi kila uchao baada ya figo yake kuwa na shida, na kwamba licha ya kuuza mali yake yote na kutafuta matibabu bado hajapata nafuu.
Kwa sababu ya ugonjwa ambayo nilipatikana nayo nilipopimwa, hata mimi nilishangaa sana, nikapatikana daktari akaniambia kwamba mimi figo zangu zimefail. Sawa, daktari aliniambia kwamba niko na ugonjwa kidney failure, na nimetembea katika hospitali mbalimbali, lakini bado ninaumia sana kwa sababu tumejaribu kutibu hii ugonjwa ya kidney failure.
Familia yake Karani inasema kuwa anapitia hali ngumu na licha ya kujaribu kila wawezalo hajaweza kupata nafuu hadi sasa. Hivyo wanawaomba wasamaria wema kuingilia kati na kuwasaidia kupata milioni 3 ili Karani apate matibabu.
Tuko na shida ya ndugu yangu mdogo ambaye ameugua kwa umri mdogo, mambo na kidney transplant imetupea wasiwasi sana. Nilikuwa nadhani pengine ni kitu inaua inauguza wasee wa umri wa ambao umezeeka, lakini kwa sababu imeishika kijana yetu mdogo, nimekuwa na uoga sana, kwa sababu tumejaribu lolote, mbinu yoyote, kuuza miwa, kukotesha shamba, tumeshinda mpaka tukauza mpaka na ng'ombe zote zimeisha. Kwa hivyo tunaomba wahisani na wafadhili, yule ambaye atatusaidia nasi tutashukuru sana na Mungu akaweze kuwabariki.
Nikiripotia Mtazamo wa Dira, jina langu ni Faith Ekutu.